Wewe kuja.
Wacha nikwambie, ile siku utafilisika ndio utajua sina
Watozi makamera zao hapa, sijui anamulika nini hapa.
Hapa ingekuwa na kitu ungepeana hizo
hiyo.
Wewe kuja.
Nakwambia ile siku utajua utafilisika ndio utajua sina hiyo.
Nimulika hivyo hata wewe.
Nonsense.
Kuja haraka haraka.
Unakula vitu za watu, unakalia mali za watu, unaringaringa.
Sijui anamulika nini hapa.
Sasa
Wachana na yeye.
Ona, usikuwe na wasiwasi.
anafunga kazi. Anafunga kazi.
Hata akikupeleka wapi nitakukujia hapo. Usikuwe na wasiwasi. Wewe enda, nitakukujia.
Wacha nilock yeye vizuri.
Umkujie kama pesa zangu uko nazo.
Weka, inua mikono juu wewe.
Nisiwe na wasiwasi.
Usikuwe na wasiwasi. Pesa iko.
Sasa ni lock.
Usichome cameraman, shoot vizuri.
Haya, enda pole pole, enda pole pole.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. Unaona umesema tu DCI, tuko na DCI, tuko na askari saa hii. Mike unajua ameleta shida sana. Anataka tumshike saa hii, ashikwe aende ndani. Na habari yako afande?
Salama kabisa.
Mi venye nikwambia naitwa Johncena Silver.
Ehe.
Nashukuru sana Masi huyu venye amekuleta.
Habari yako? Ehe.
Nashukuru sana yenye amesema anatafuta askari akuja kutusaidia, ndiye ametusaidia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Amesema huyu madam anateseka sana, yeye huyu ni mwanamke kama huyu.
Ehe. Ehe.
Akuja kutusaidia na kumekuelezea at least tutusaidie.
Ehe. Mhm. Yes.
Huyu kijana
Ehe.
amekula pesa ya madam hapa.
Ehe.
Nilikuwa nishamuelezea vizuri.
Yeah, Asha,
Eh.
So nataka usaidie madam cause unaona hata hii nini hii document hata
shika hiyo.
Ehe.
mwenyewe tu ukiangalia.
Eh.
Anaweza angalia.
Anaweza angalia tu, ni sasa tumuangalie tu. Aiangalie tuangalie kama ni original
Angalia tu.
ama ni fake. Cameraman kuja at least tusaidie.
Unaweza zoom.
Hii kitu hii ni fake. Hii ni fake, sio kitu original. Kwa sababu title original haikuangi na karatasi kama hii na haikuangi imeandikwa na namba za biro pen.
Cameraman unaona vizuri? Shika hivi nisikie. Sound.
Kwa hiyo title ni fake. Sasa ile njia mzuri ile ambayo mnaweza tumia ni kukamata mwenye aliwapea hii title deed na mwenye alitoa, mwenye cyber, mwenye ambao alitoa hii, sababu hii ni kitu ya cyber.
Mwenye cyber sasa, si ndio?
Sasa uzuri aliyokupea hii title na mwenye ambayo aliyoitoa kwa cyber. Sasa nikikamata hao kesi itakuwa mzuri.
Wote unakamata wote.
Yes.
Yes, sasa hii title watu hawajaona vizuri, imeandikwa na mkono.
Ehe. Nimeona imeandikwa na mkono. Nimeona imeandikwa na mkono. Naona imeandikwa na mkono. Hata ingine hapa sijui alikuwa anataka kuandika sijui ni Rosi ama ni nini akacancel.
Akafutafuta.
Kwa ni hii ni kitu fake.
Hiyo ni kitu fake.
Hii ni kitu fake.
Kweli kabisa.
Eh.
Sasa tunataka utusaidie.
Ehe.
Tuende kuna mahali huyu kijana anakaa, at least tumuone.
Ehe. Sawa sawa.
At least uongee naye.
Ehe.
Kama tunampata, sijajua kama tunaweza mpata.
Ehe. Sawa.
Unajua sasa ukivaa uniform atatoroka.
Eh.
Atatoroka.
Atatoroka.
Madam ameteseka sana hapa. Qatar kukaa miaka 6 ni jokes.
Ehe.
Amekaa miaka 6 huko, pesa yote alikuwa anatumana, najua inanunuliwa shamba.
Ehe. Eh.
Ndio.
Sasa hiyo hawa watu nitakamata mzuri. Nitakamata mzuri. Kama ni pesa ataweza rudishia pesa yake ama nipeleke kotini.
Arudishe pesa.
Ndio mkondo wa sheria ichukue sheria mkononi mwake.
Ndio kabisa.
Sababu hii kitu ya mambo ya title deeds inafanya watu wengi wanakoniwa.
Ndio, angalia mbele usianguke.
Inafanya watu wengine wanauziwa shamba ambazo sio mzuri. Lakini hiyo matatizo tutatatua.
Itaisha.
Itaisha.
Asante sana.
Yeah.
Watu wamenipea pressure.
Ningeficha kamera anaweza hepa.
Anaweza epa. Sasa wewe
Ehe.
Sasa simu ya kamera.
niingie kwa duka, mimi akiniona anaweza toroka.
Ehe. Ehe.
Wewe sasa unishikie hii sound, uingilie ujifanye kama unataka kununua.
Ehe. Yes.
Nakufuata nyuma.
Aya.
Ukiingia ndani, hiyo duka iko hapo mbele kwa gari.
Eh. Aya.
Roger, I remember that Greenspan Mall is an area of interest from our end. It's a vital installation. Right now, schools are closed. I know that parents have taken their children there for recreational activities. So that is a target for criminals what we call the terror. So be on the lookout, any suspicious character, you know the drill. Over. Roger, the officer is within that site. He'll be passing you.
Habari zenu?
Passing by to check on you.
Mko salama?
Otherwise, Savannah 6,
Eh.
Sasa nikuchangia nitakusaidia, najua ni unataka.
I wish you well.
Ehe.
Simu eh?
Aya.
Umoja 22.
Yes.
Tapu.
Niseme habari yako?
Mzuri sana.
Naona vijana tumewashika.
Roger, good evening. Sometimes
Kijana ndio huyu.
Kijana ni mgani?
Center roundabout.
Huyu.
But I know you have a
Oh, huyu.
Sasa huyu ni afande huyu, niko na afande.
Habari yako?
Roundabout.
Uko salama?
Niko salama salimini.
Na mimi niko salama kabisa. Sasa nimesikia huyu mtu hapa na makosa. Anafanya vitu mbaya mbaya.
Confirm your position at the moment, over.
Oh.
Huyu ni hao.
Eh.
Ni msichana.
Oh, sasa huyu kijana.
Huyu kijana huyu alifungulia pesa ya madam.
Hapo wapi huyo madam?
So ensure that
Madam ndio huyu.
Mimi afande ndio mwenye niko na shida.
Ambia bado mko huko.
Huyu ndio nilikuwa natumia pesa. Sasa hizo pesa nilikuwa namtumia. Nilituma zingine anunue shamba, ajenge, anunue vitu aweke kwa nyumba. Na sasa vile nilikuja nikapata hakuna kitu amefanya. Unaona hata duka yenye amefungulia huyu.
Kwa nini ulikula pesa ya mtu anakutumia pesa ununue shamba na anakutumia pesa anafanya msichana anafanya katala na hata wewe umhurumii kijana.
Hata tumtoe nje, si ndio? DCI amesema DCI amedischarge mweke nje. Weka pingu.
Wewe achana na wewe, Unajua huyu saa hii anashika huyu polisi.
Weka pingu, weka pingu. Hii weka pingu.
Ama mnataka kushikwa nyinyi wote?
Sasa
Weka vizuri.
Weke wote.
Shika huyu. Huyu
wachana naye, wachana naye, wachana naye.
Usikuwe na wasiwasi.
Anafunga kazi.
Hata akikupeleka wapi nitakukujia hapo. Usikuwe na wasiwasi. Wewe enda. Nitakukujia.
Umkujie kama
Nilopo yeye vizuri.
Weka, inua mikono juu wewe.
Nisiwe na wasiwasi.
Usikuwe na wasiwasi. Pesa iko.
Usichome kamera man, shoot vizuri.
Haya, enda pole pole, enda pole pole.
I wish you were my Bravo Mobile 1 and out to you. Copy.
Ako wapi huyo mwanamke wake?
Ametoroka.
Leta hiyo mwanamke.
Sasa simnisamee nini inaendelea? Unajua mimi
Shika sound, shika sound.
Huwezi kula mali ya watu alafu wewe mwenyewe unaanza kuleta kichwa ngumu.
Imagine saa hii sina kitu, sijui nianzie wapi.
Kwa nini hata wewe uhurumii mama mzee?
Sasa si alikuwa mbali ningemhurumia aje? Alikuwa mbali.
Sasa nilikuwa mbali nikifanya kazi.
Na hata wewe hata yeye anaonekana hayuko peke yake.
Ako na wengi, ni timu hawa.
Anaonekana hayuko peke yake.
Au sio?
Eh? Kwa nini wewe unaonekana hayuko peke yako?
Sasa ule demu wangu simuongea naye, mngeongea naye. Sasa mimi mkinishika, hata mngeshika ule.
Na huyu unamgeuka tena.
Kuja. Kwa nini mnasikiliana na huyu kukula pesa ya watu?
Mngeongea na huyu hata mimi
Huyu ni bwanangu.
Na kama ni bwana wako anakuambia mambo.
Sikiza nikwambie kitu. Huyu ni bwanangu. Ako na kampuni zake, ako na biashara zake. Mimi ningejuaje pesa anachukua, pesa anatumia ni za kutoka kwa huyu mwanamke? Ningejuaje?
Hajawahi kuambia.
Ningejuaje?
Ndio nakuuliza yeye mwenyewe hajawahi kuambia.
Mimi sikuwa najua. Mimi aliniletea pesa, alinibaia gari, akanibaia shamba under my name.
Sasa yeye mimi sasa mimi yeye naenda napeleka kwa cell nifungulie yeye case kwa sababu huyu mtu ni conman.
So hizo zingine
Kazi yake ni kutolea watu title deed ambazo si za ukweli. Alafu yeye ako na huyu mwanamke anafanya katala, anamtumia pesa, namwambia nisaidie kwa kununua kitu, nunua gari, nunua ploti, kwa hizo vitu ambazo unakalia hata si zako, ziko za mwenyewe. Kwa hiyo sheria, baada ya sheria tutatumia sheria kurudishia huyu mali yake ambayo bwana wako ameweza kumtapeli.
Nikikoni mtu mmoja.
Iko hivi.
Unaweza kuwa
Hakuna evidence yote inaonyeshana ni con man.
Ziko.
Na iko hivi, Mpelekeni kwenye mnataka.
Nitatoa. Ehe.
Sawa.
Sawa.
Mimi mwenyewe ndamtoa.
Na wewe mwanamke uko na umang'aa.
Eti atamtoa.
Mimi niko hivyo.
Uko na umang'aa.
Mpelekeni, enda.
Enda na yeye ndani.
Mimi sio wale watu unaleteanga umang'aa bwana.
Huko kote. Huko Unaweza fanya nini?
Ndio nakwambia.
Unaweza fanya nini?
Anaweza fanya nini?
Niko na sheria mkononi. Yes. Iko hivi. Mpelekeni ndamkujia mimi mwenyewe. Huko kwenye mnaenda, kote nimekanyaga.
Sasa wewe
Hii hata ifunge hii, funga yeye.
Hata mimi mkitaka, hata
Funga hii.
Unajua Mwanamke siruhusiwi kuweka mwanamke haruhusiwi kuwekwa pingu.
mkitaka pia mimi nifunge.
Na hata hatuwezi mshika, tushike tu.
Lakini nitaenda na wao. Hawezi toroka.
Tutapiga risasi hii.
Utumie akili.
Usiwahi ni point hivyo. Una point nani? Una point nani?
Anataka kurarua.
Msipigane mbele yangu.
Wacha nikuambie. Hata kama unaona mkubwa aje, hata ukiona uko mkubwa aje.
Sikiza,
Hakuna kitu
Ukubwa yangu ni yangu,
usipigane mbele yangu.
Ni ukubwa lakini hapa hakuna kitu.
inakuuma nini? Inakuuma wapi?
Hapo ungekuwa na
Unasema nini wewe? Kuja.
Acha nikwambie, ile siku utafirisika ndio utajua sina hiyo.
kitu unge
Nakwambia ile siku utajua utafirisika ndio utajua sina hiyo. Nonsense. Unakula vitu za watu, unakalia mali za watu, unalingalinga.
Na mtoe hizi takataka.
Wewe.
Mtoe hizo takataka hapa. Toa hizi takataka.
Wacha mambo, wacha mambo, wacha mambo mingi.
Takataka gani?
Wakati unakulanga pesa ya wizi unasemanga hiyo chakula iondolewa kwa meza.
Pesa ya wizi. Wewe umekataza na nani kwenda kuiba?
Eh?
Kwanza nyinyi makarao ni wezi wakubwa sana.
Madam, wacha nikwambie.
Tunawajua. Makarao ni wezi wakubwa sana.
Tunaanza kufundisha hii mambo.
Na mwezi
Mumecheza na kaburi.
nimesema mtoe hizi takataka hapa.
Nakwambia mumecheza na kaburi.
Wewe toka kwanza. Nimesema mtoe hizi takataka
Kiburi.
Yaani mumeibia kasi yenu, mumekula hivyo juu kukula mali ya
mbele yangu.
Wanakula jasho ya wenyewe.
watu. Eh?
Jasho ya wengine ndio wanakalia.
Wewe ndo mjinga.
Yaani umenona hivyo juu kukula mali ya watu.
Nakwambia ile siku utatoka huko kama umeparara kama punda imebeba mizigo ndio utachua uchui.
Nyamaza. Mimi ni parare.
Utaparara utoke ngozi kama punda imebeba imeseeka.
Mimi ni parare.
Wacha nikwambie.
Kwenda huko.
Waambie hilo OCS walikuwa wanaonga amefanya kazi.
Atatoka huko akiwa punda yenye imeseeka ikatoka ngozi.
Walikuwa wanakula pesa OCS bure.
Hawa watawezea jela.
OCS alichukua pesa kidogo lakini wamewekwa ndani.
Na sitaisha hizo zenye wanalinga nazo.
Wewe nimekwambia urudi Qatar uanze maisha upya. Juu sasa wewe hii pesa huwezi iona.
Watu
Nakwambia raundi siwaachi.
Rudi Qatar.
Mtajua hamjui.
Nakwambia rudi Qatar uanze maisha upya.
Nakwambia mtajua hamjui.
Na next time utumie akili mwanamke.
Utaparara, utatembea manjia bila kitu ya kunini.
Wewe wacha kelele, wacha kelele.
Kelele siwachi. Hii ndio ploti ananiambia amebai sasa.
Wacha.
Eh?
Hebu kuja
Eh.
Si hapana, hii ndio ploti.
hapa. Uniambie hii ploti ulibai siku gani?
Hii ndio ananidanganya ati ni yangu.
Ulibuy lini?
Mwanamke si utaambiwa
Hebu kuja mama usimame, hii ndio ulilipa.
Ulinunua lini?
Nakwambia itageuka ikue
Mulika.
We, kwa nini
yako.
nakuhurumia sana wewe.
unadanganya mama umemnunulia ploti, umemnunulia gari na ni ukora?
Sasa
Na wewe ni kijana mdogo sana. Kwa nini unafanya vitu ya aina hiyo?
Sasa si nilikuwa nataka nijiendeleze maisha.
Eh?
Ukipata opportunity utafanyaje?
Hii kitu inakufunga kijana. Wacha nikwambie ukweli.
Sasa
Title deed ni fake.
Wacha nikwambie ukweli. Juu kitu ya kwanza, title ambao wewe mwenyewe umeenda ukatoa kwa cyber. Na unajua hii kitu umetoa kwa cyber. Na unajua hii kitu inaweza kukufunga. Si hata wewe unajua namna hiyo. Alafu wewe unakuja unaiweka kwa public, wewe unaonesha bibi yako, wewe uko na pesa mingi sana unajua kuchora. Sasa si unaona imekuingiza kwa shida.
Huyu anajua nini kuhusu plants?
Yeah?
Sasa
Yeah?
Huyo hata hafai kukulecture hapa.
Sasa hiyo hii kitu ilitoka wapi?
Kazi yako ni kuwekana pingu na tuone mbele.
Ndio nauliza hii ni heavy, hata wacha mambo ya sikiza madam, sikiza.
Wewe nikikwambia unaonesha original.
Hata wacha mambo ya nini ama mambo ya nini. Hii kitu ni fake. Hata nikikosa kufuatilia mambo ya pesa ambayo huyu alikuwa anatuma, huyu nitafunga eh. Na hii ni exhibit inatosa kotini.
Nimekwambia just go ahead. Sawa?
Sawa.
Sichoche kabisa. Ile siku utatoka ndani kama ulimi iko nje
sawa.
Pesa, wacha nikwambie, hiyo
mama. Hey.
Ona.
kiburi uko
Ndio utajua
Ona.
nayo, hiyo kiburi,
uchui, ndio utajua kukura ya
Na uende kwenye unajua.
hiyo
wenyewe.
Achana na
kiburi.
Wewe.
hii haitakusaidia.
Okay.
Muliko DC
Hii haitakusaidia.
Utaona.
alikuwa anajifanya kuwapima, ashatuma askari amewafunga.
Achana nayo. Hii Kenya money talks.
Sasa
Eh.
Money
unajua mambo.
Eh?
talks na si yako. Sasa inaweza talk, unaweza ongea na pesa
Hii Kenya money talks.
Sasa
wenyewe kwa nini?
Ndani
Money talks.
Msubiri mambo nifunguliwe.
twende tu ndani hii
Mimi
Money
tutaanza
nimetoka na
talks.
unajua hapa ni tuelewane.
kwa pima. Eh.
Mtajua mjui.
Mm.
Hapa hatuja kuja vita.
tafadhali msiniweke ndani.
Mm.
Sababu wewe ile kitu ambacho kinakuharibu ni moja. Bibi yako anaongea sana kukuliko.
Sasa
Eh?
Ashamkalia.
Bibi yako
Amempepea akili.
Anakukalia.
anaongea sana kukuliko.
Nilimkalia.
Na mimi nataka nikuambie, mimi si wale ambao mnapeanga pesa ama wale watu tunamwambia ati tumalize hii maneno kwa tumalize hii mambo kwa barabara.
Sisi hatuna haja na wewe. Hatuna haja na wewe.
Hiyo nataka ikuwe funzo kwa wale wengine ambao wanatumia wale watu ambao wanafanya kazi Qatar, wale wanafanya kazi UN, kwa sababu unakuta wale watu wameenda kule kwa sababu ya shida.
Sawa.
Haki.
Ama sio kweli? Wametoka pale kwa shida.
Kabisa.
Na sasa kama wewe muwe mtu ameenda kwa shida kutafuta na amekuamini, wewe unaanza kuchukua wasichana huku wengine kama hawa wanaongea ni kama serikali ni yao. Serikali si ya mama yako kijana bwana.
Sasa chenye naweza sema
Eh?
Mtajua huku kuna mababu zetu.
Serikali si mama yako. Sawa, tutajua.
we si utaenda kunitoa ama
Tutajua.
Hey.
si utaenda kunitoa?
Tutajua.
Wewe ni mdomo tu.
Sawa.
Tukikushikisha hapa utakuja tu saidi yetu.
Ngapi wewe uko na pesa ngapi? Naweza kula. Wewe uko na pesa?
Ngoja tu. Mimi naweza nikakulisha bwana mpaka ukufe.
Wewe una pesa bwana. Wewe una pesa madam.
Nasikia?
Wacha nikwambie na usiniguze tafadhali, tuheshimiane.
Naweza nikakulisha mpaka ukufe na familia yako. Ah, mimi sikuogopi,
Tuheshimiane,
Unaona
sikuogopi.
tuheshimiane kidogo.
hata wewe hakuheshimu.
Sikuogopi. Mimi
Kwanza huyu ndiye
Tuheshimiane kidogo.
sikuogopi.
Uko na hapa mingi.
anafaa kuenda ndani huyu.
Uko
Nipelekeni.
Huyu anasema
na hapa mingi.
Nakwambia utatoka kama hizo
Huyu
Ni serikali unajua?
manywele, kama uko na kipara kwa kichwa.
mwanamke wako ako na hapa
Wacha nikwambie,
huyu anasema
mingi.
utatoka hapa kama punda
Ehe.
sikiza.
mzee amezeeka, ameisha ngozi.
Mimi.
Wacha nikwambie wewe.
Mimi.
Nakwambia
Msilete kelele.
Huyu anasema huyu ndiye
sikuachi.
Unaota.
anaweza enda ndani. Kwa hivyo mimi niko free.
Unaota.
Si umesema?
Uko free wapi? Nani amekuacha free?
Huyu.
Wewe kijana, wacha
Hai.
Sasa umeanza kunipiga sasa.
Wacha mpige kabisa.
Nimeleta mpaka polisi hapa bado uko na mdomo ngenge.
wacha umang'aa, wacha umang'aa. Wacha umang'aa, wacha umang'aa.
Ha?
Umang'aa sio ukijua umekula mali ya mtu, mtu ananyenyekea.
Mwanamke wake ndiye anampea kiburi.
Imagine hata anyenyekei.
Sio huyu mwanamke kutoka mwanze kukua na yeye urafiki, huyu alikuwa.
Hakuwa.
Na kwa nini wewe unataka mwingine mwenye ambao mjumbe mwenye mlianzia aanze umang'aa?
Huyu anampenda juu ya pesa.
Eh?
Si sasa ndio ananipikia.
Imagine pesa ni sawa.
Sasa huyu anakaanga mali ya kwa Qatar.
Siku hizi sisi tunapenda pesa.
Huyu ndio ananipikia,
Sasa utaenda
So sio
ananifanyia kila kitu.
kukula na maabusu wale wengine.
anasema anapenda pesa.
Pesa kama iko, mbona
Pesa gani? Pesa gani?
Anampenda juu ya pesa.
Wacha waende huko ndani
why should I
Iko watu wako na pesa mingi kukuliko my friend.
wapikiane huko.
Eh? Kwa hiyo sasa ile kitu mzuri Utafanya hivi madam, wacha huyu jamaa nipeleke niende yeye nifungulie mashtaka. Kama koti itaamua akulipe pesa yako ama afungwe. Hivyo ndivyo kesi ambao kesi ukua.
Hivyo tu ndivyo nataka.
Kama yeye mwenyewe ako na pesa atakurudishia pesa yako, na kama hana
John Cena, si unisaidie bwana.
Eh?
pesa ataenda
Si unisaidie wewe ongee kitu unaona sasa nimewekwa pingu.
Sasa nitakusaidia aje?
afungwe. Ndio ikue.
Shida yako kuingiza njeve, kuingiza njeve tu kila wakati.
Oh, ni sawa. Mimi nimetulia.
Wewe toka
Shida yako ni nini?
Kwa unaona ni njeve anaingiza, unafikiri hapa ni
Ni sawa, nimerelax.
Shida yako ni nini?
utoto tumekuja kufanya?
Nimerelax. Nimerelax hata situki saa hii.
Usiniongeleshe vile unataka.
Unafikiri madam hapa ni utoto tumekuja kufanya?
Excuse me.
Hata sistuki.
Hebu tuheshimiane hata wewe.
Madam uko na umang'aa bwana.
Sikiza.
Wewe twende.
Wacha adanganye huyu.
Usikuwe na wasiwasi.
Hii ni naenda kufunga.
Kuwe na wasiwasi.
Wewe
Hii ni ndani tu.
Unaona vile ulinisaidia nikapata hiyo mali, nitakusaidia utoke.
Ona huyu. Nakwambia huyu ni mtu mjinga sana.
Ni sawa.
sawa.
Unaona ameshikwa anaenda ndani na huyu bado anaendelea
Thank you. Thank you very much.
Wacha si wacha akuje huko.
Enda ufunge huyu hata hakuna.
Njoo huko.
Kama utanitoa my dear, haina wasiwasi.
Wewe enda tu, sijali.
We twende. Wacha umauru bwana.
My dear, my dear, you are fool.
Ndani wewe.
Baga.
Anajifanya huyu.
Anajifanya anajua sana ama nikupiga risasi na nikutupe kwa mto. Watu kama wao hawana faida.
Usimpige kama hajanilipa pesa yangu tafadhali.
Bibi yake
Bibi huo mama ako na.
Alipe pesa kwanza.
Pipi wa saa ngapi huyu?
Sasa si nilipe pesa kwanza?
Eh?
Pipi wa saa ngapi?
Unasema unaweza lipa pesa, anasema anaweza lipa pesa.
We twende.
Nataka nione hako kaseli mnampeleka. Twendeni.
Unataka uende? Haya, enda mbele, fuata yeye.
Enda wafungie wote.
Hako kaseli.
Fuata yeye.
Walale nje tusikie wakiitana pepo ama sweetheart.
Huyo akifika, huyo msichana akifika ndani funga yeye.
Wakiwa na shida yuko ndani.
Mimi siwezi shikika.
Sikia na unaongea tu mbele.
Sasa zinakupea kiburi. I play my card very well.
Ile kitu kijana, ile kitu ambayo mimi naweza kukusaidia. Wewe tafuta pesa. Rudishie hii mama pesa yake. Sababu hii kitu itakufunga sana. Wachana na hii kiherehere ya bibi yako. Hiyo kitu itakufunga kijana.
Ni sawa.
Hizi vitu unaona uko nazo hizi unaenda unatoa kwa saiba. Unaanza kunyang'anya watu. Hizi vitu hazitakusaidia.
Alikuwa na
Ni sawa.
Hizi vitu hazitakusaidia.
Ni sawa.
Umeelewa vizuri?
Nimeelewa.
Na hii serikali itaki vitu kama hizo.
Ni sawa.
Ndio unaona watu wa ranch wanapigana na vitu kama hizo title deed fake. Unaona? Lakini kama hiyo ndio maisha wewe unataka, nitakunyorosa vizuri na sheria itakunyorosa sawa sawa. Ama unaona namna gani?
Mimi naomba tu mnisaidie.
Utalipa pesa?
Mnisaidie, nitalipa pesa, nitalipa pesa.
Utarudisha?
Kila kitu ya mama Rose.
Nitatoa kila kitu mimi.
Twende ndani, andikisha huko.
Huo pesa utalipa?
Nitalipa kila kitu.
Unaona aje huu mtu akulipe pesa at least muweze?
Unaona mimi akinilipa vitu zangu, mimi sina shida.
Kwa sababu hata wacha nikwambie kitu moja. Hii mtu hata akienda kotini hata kesho. Akisema atakulipa, si koti itamrelease pia, ni haki yake akulipe. Kwa ni vizuri muelewane, si kupigana.
Sasa nataka kumrudisha.
Unanielewa madamu?
Mimi sitaki kupigana na yeye. Mimi hata nilimwambia kitambo, akubali tu anirudishie vitu zangu. Huh? Aliniambia shamba ni yangu. Nikamwambia alete title deed. Ndio hii amelete ni fake. Nilikuwa nafikiria hiyo shamba ni yangu, anirudishie pesa ya kujenga. Ndio mimi tuachane na yeye aende shughuli zake na mimi niendelee kujenga ploti yangu, nichenge nyumba yangu niishi. Sasa ona ameleta title fake.
Wewe uko tayari kulipa huyu mama ama unataka uende
Sasa pesa yangu ya shamba ya
Sasa hiyo
kotini?
kujenga.
maswali uliza madamu.
Sasa nitauliza
Madam tena.
Sasa ndio atanisaidia kila kitu.
mwanamke aje?
Sasa tutauliza madamu aje na wewe ndio nilikuwa natumia pesa
Sasa si wewe ndio utaongea na yeye na wewe ndio unakula.
Si ndio
zangu.
Mnamweka pingu na bado mnataka
amecontrol kila,
Alikuwa
kumgonga.
ndio ana control kila kitu.
wakati nilikuwa nakutumia pesa zangu.
Mnamweka pingu, si ungemgonga kabla yekwe pingu.
Sasa mnanigonga kila saa.
Sasa hata akitolewa hizo pingu si nitakugonga bado? Kwani
Huyu
Na wache kuyumba yumba.
nampembeleza nikule?
ndio my control.
Venye tulisema
Sikiza.
Sasa hata sijui
Ona.
ndio hivyo.
Hebu endeni tu
mnaniuliza nini.
Kai.
muingize mtu ndani roho safi.
Yaani mtu amepepewa akili ni kama afikiri.
Sikiza. Ile kitu ambacho hiko ni wewe tupatane kwa station na bibi yake naye atamfuata kwa station, ndio tukifika kwa station tu solve hiyo mambo. Hatuwezi solve hiyo mambo kwa ploti ama kwa public kwa barabara.
Kwa parapara.
Kabisa.
Sawa sawa.
Ndani.
Wewe mama utakuja kwa station, unajua huyu bibi yake atamfuata, alafu tutasort hiyo maneno kesho asubuhi.
Sawa.
Kabisa.
Si hapo iko sawa? Kwa huyu mtu nitajaribu
Iko sawa.
Fungia yeye.
tufungue, nimfungue file case, lakini kama utakuja kesho asubuhi, ukuje kesho asubuhi na bibi yake akuje kesho asubuhi, ndio tutatue hii maneno, ndio tujue kama ataturudishia wewe haki yako ama ataenda kukutana na sheria,
Alale kidogo huko ndani.
Sheria.
Ndio.
kwa sababu sheria zetu za Kenya ni taratibu na vitu kama hizi ndio tunapigana nazo.
Kabisa. Aki.
Sawa sawa, kwa sababu huyu mtu akisaa kukurudishia vitu yake, pia nataka nifungulie mashtaka, kwa sababu ndio isiwe vitu kama hizi zinafikia kwa public ama raia wanateseka kwa sababu wanatolewa ma title deed.
Tafadhali nisaidie hapa.
Hizi vitu ndio nataka tumalize. Sawa sawa. Kwa kesho asubuhi mapema, kabla sijapeleka yeye kotini, Na inajua mambo itakuwa sawa sawa.
Sawa sawa. Sawa.
Si hapo iko sawa, tumeelewana?
Na wasaiba pia mwenye alimtolea hiyo nini.
Iko sawa afande. Kwa cyber wenye alitoa hizi vitu fake atupeleke.
Sasa
Sasa badala ya kunisaidia unaongea mambo ya cyber.
Siwezi kusaidia, mbona nikusaidie?
kwa cyber, huyo mtu wa cyber pia nitashika yeye.
Tamwelewa. Oh.
Kuna mandugu zake, huyu msichana huyu usiachilie.
Wa cyber nitashika yeye. Mtu yote anahusiana na mambo yote, unajua ule ni bibi yake. Na akiwa bibi yake, makosa ya bibi, makosa ya bwana iwezi shika bibi.
Wewe shika bibi juu hata mimi nilikuwa na dili na huyu.
Umenipata vizuri? Kwa sababu huyu anadili na huyu, hakuwa anadili na bibi.
By the way.
Tumeelewana? Sasa bibi ya huyu tuachane na yeye kidogo, tudili na huyu mwenye.
Tudili tu na mtu mwenye ako na mali zangu.
Hapa tumekubaliana? Yes.
Sawa, mimi nashukuru sana. Nilikuwa
Yes.
Waenda na yeye sawa.
nimekushikia simu yako hapa.
Sawa sawa.
Simu yake ndio hii. Ama tunaweza fuatilia na kamera kutoka nyuma.
Si ni sawa sawa.
Kati tuende.
Mpaka nini? Polisi na kamera.
Ah, kamera hawezi polisi. Ndio utakubali kweli?
Sasa ile kitu iko kwa kesho asubuhi.
Tutaonana kesho.
Kesho asubuhi tukuje huko.
Kesho asubuhi. Sawa.
Tunakuja polisi.
Yes.
Sawa.
Sawa sawa.
Ah.
Ye sitaachilia. Kama hizi
Sasa mimi sitaenda na hizi juu.
Waende nazo.
siachilii hizi ni exhibit ambazo nitaenda nayo.
Hiyo ndio evidence.
Kuja kuongea kidogo, acha niongee na yeye.
Please tupatie muda kidogo tuongee.
Hakuna
Mimi nimesema, mimi madam
Au ndani.
kuongea, aende na yeye.
nimesema hivi,
Sasa
Hakuna kuongea, aende na yeye.
ile kitu iko wewe kuja kwa station uongee na mtu yako.
Kesho
Hii ni family issue.
Kama ni kama sawa
nakuja na lawyer wetu kesho.
Hii ni family issue tunaongelea.
sawa, wewe kuja na lawyer, hata ukitaka kuja na malawyer 20. Si ni sawa sawa?
Sawa, watu wangu, make sure hapa watu wangu mulika hapa kidogo. Watu wanaenda ndani, wewe mnaona? Jana anapeleka, lakini namfuata nyuma. Cheki.
Lazima.
Lazima nifuate nyuma. Mimi lazima nihakikishe kijana yuko ndani kabisa. Make sure umesubscribe. Sasa yule DCI mlikuwa mnasema eti kazi hajui kazi, ametumana, ameinstruct askari akakuja. Ndio walikuwa kama si Juni amesaidia huko mambo ingekuwa mbaya.
Akazubaisha pale.
Si usema unashika mkono.
Lazima nitakusaidia penye nitawezewa.
haki, asante, asante.
Karibu.
So watu wangu, make sure umesubscribe kwa Johncena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida, Madam Rose lazima apate vitu zake, haki yako, haki itendeke, si ndio?
Lazima.
Haki itendeke kabisa, nirudishiwe vitu zangu.
Yes.
At least nianze maisha.
Yeah.
Yes, acha nikimbie mbio mbio, fanya aje?
Nimehangaika saa hii, sitaki kuhangaika.
Acha nikimbie mbio mbio at least. Johncena Silver.
Candy Girl.
Msulize mbona upenda yeye, mtoto hana macho na kiuno safi. Propera kama Vera Nazari, udani mapacha. Kila day na mkia kiki, piki piki, weka tiki, mbona stingishiki. Slay chini chini weka jiki, wanafiki, munafikiria nini? Presha ikipa, presha ikipa, presha ikipanda pandisha msuka. Chuchuma kidogo nione vile umebeba. Lekerenyana, ashika hiyo meza. Bonyeza hiyo kodi, utizame chini, chuchuma kidogo, shika hiyo kebo, tuwashe hiyo meko. Wewe umeokoka, weka chupa kando, sima data nami nikuwashe bando.